Naam, kutoka Talent Online TV tuna habari ambazo zimetufikia kutoka kwa Simon Msuva, ambapo tunaambiwa Msuva amesajiliwa Wydad kwa shilingi bilioni 1.5. Ndio wengi tunamfahamu Msuva na tunafahamu mchango wake kupitia timu ya taifa, lakini pia wanajangwani wanamfahamu. Ni kwamba mshambuliaji wa kimataifa Tanzania Simon Happygod Msuva ameweza kusajiliwa na miamba wa soka nchini Morocco Wydad Casablanca kwa kitita cha shilingi bilioni 1.5. Si tetesi tena kama ambavyo awali ilivyokuwa, lakini Msuva mwenye umri wa miaka 27 amejiunga na miamba hao ama na miamba hiyo ya soka la Morocco kwa kusaini mkataba wa miaka 4 kwa euro 575,000 namna hiyo. Unaweza ukikalculate hiyo inakuwa ni bilioni 1.5. Ndiyo, kwa mujibu wa taarifa za ndani inaelezwa kuwa dili la Msuva kujiunga na Wydad lilikamilika tangu Juni, na kilichokuwa kikisubiriwa ni kutangazwa kwake kukuwa mchezaji rasmi wa mabingwa hao wa zamani wa ligi kuu Morocco Batola Pro mwaka 2019 namna hiyo. Lakini pia inaelezwa kuwa Wydad ilikuwa ikivutiwa na Msuva tangu mwaka 2018 ambapo walitwaa Batola Pro, na walichokuwa wakipishana ilikuwa ni ada ya uhamisho. Lakini mwenyekiti wa Difaa anaitwa Abdelatif Moktarid naye hakuwa na mpango wa kumwachia nyota huyo wa zamani wa Yanga. Msimu huo Msuva alikuwa moto wa kuotea mbali akifungia Difaa El Jadid mabao 13 kwenye ligi na kuwa miongoni mwa washambuliaji waliokuwa wakiwania kiatu cha ufungaji bora kwa msimu huo. Alimaliza nyuma ya mchezaji mwingine Raja wa Raja Casablanca aliyekuwa na mabao 19. Lakini akizungumzia uhamisho huo, Simon ambaye yupo Tanzania na Taifa Stars alisema ni hatua nyingine kwake katika maisha yake ya soka. Amepata nafasi ambayo haikutegemea kutokana na ukubwa wa klabu hiyo nchini humo. Anasema Difaa ni klabu ndogo kwa Morocco, nilipambana kuhakikisha napiga hatua, nikijipa uvumilivu huku nikiwa na matumaini kuwa ipo siku nitapiga hatua. Na furaha ama nina furaha kujiunga na Wydad, naamini nitapambana kwa kutoa mchango wangu ili kuhakikisha heshima ya klabu inarejea msimu ujao, alisema Msuva aliyesajiliwa na Difaa akitokea Young Sport Club. Namna hiyo, kutoka Talent Online TV niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na update zetu nyingine, lakini pia Instagram account yetu kule tufuatilie ni Talent Online TV. Basi niseme kwa heri na.